Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo, ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo wewe chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Unajua kama neno safari limetokana na wasafiri. Wasafiri ambao kuna wengine hushuka katikati ya safari, lakini wapo wachache sana ambao ndiyo hufika mpaka mwisho wa safari. Maana maisha ni sanda kalawe, yule mwenye kupata ndiyo mwenye bahati. Ingawa maisha ndivyo yalivyo, kuna kuteleza na kuinuka, lakini wasafiri wenyewe ndiyo mimi na wewe. Japokuwa siku zote safari ikiwa inaanza, hakuna yeyote yule anayejua kuwa atafika lini. Hata wanazengo pia husema, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Maana unapoanza maisha hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua kesho yake itakuwaje. Ingawa mtaka cha uvunguni sharti ainame, maana katika kila jambo lazima ujitume kwa kila hali na mali, na hili halihitaji hata tuition, maana safari ndivyo ilivyo. Kama unataka kufika au kuendelea nayo, lazima uvumilie kila jambo ambalo utakutana nalo barabarani. Si unajua tena, subira yavuta heri. Ingawa kuna watu wachache wenye akili za bunuasi wanapenda sana kujiuliza, kama tusipomkuta je huyo heri, tutakuwa tumefanya kazi isiyo na faida sisi, pasipo kujua ya kuwa maisha hayana rimoti. Na bora kuamini utamkuta lakini usimkute, kuliko kutoamini utamkuta lakini ukamkuta, maana utapata tabu sana. Sasa vijana wengi wa siku hizi hupenda vya haraka haraka ili waweze kufanikiwa. Ndiyo maana tunawapata wauza madawa ya kulevya, wezi na hata ambao hujihusisha katika ushirikina ili kupata maisha mazuri. Lakini wanasahau maisha mazuri ni yale ambayo mtu anayatafuta kwa jasho lake mwenyewe, maana jasho la mtu haliendi bure. Na mtegemea cha ndugu hufa masikini, na pia hakuna cha bure hapa duniani, labda pumzi tu. Ingawa nayo ukiumwa utailipia. Tusijidanganye, kwa sababu vizuri vina gharama, hata kama ni vidogo mithili ya Piriton. Maana ndiyo maisha ya vijana wengi wanaojiita kizazi kipya, hubweteka vijiweni kupiga umbea we, hali ya kuwa inajulikana wazi kabisa. Sera ya sasa ni kuwa hapa ni kazi tu, na bila kujiongeza hawajui kuwa inakula kwao. Maana baada ya kuwa tegemeo la kesho, lakini wenyewe wanategemea kwa wazazi wao mpaka hiyo kesho. Na hawa ndiyo wale wasafiri wanaoshukia njiani bila kumaliza safari zao, kisa kutokutambua tu kuwa kila kwenye maisha kuna kila hatua ambayo mtu anapaswa azipitie ili kuweza kukamilisha safari yake. Ingawa kila mtu ana safari yake jamani, ambayo Mungu amempangia kupita. Maana wapo wanaopita katika barabara ya vumbi na wengine barabara ya lami. Yote hayo hutokea ili kukuwezesha kufika tu, lakini cha msingi na sekondari ni kutambua njia gani sahihi utaitumia ili ikuwezeshe kufika kwa salama. Kila mtu kwenye maisha anapitia changamoto zake. Ndiyo maana hata ukiangalia matajiri wakubwa hapa duniani, historia zao zinatufunza kuwa mbuyu nao ulianza kama mchicha. Maana namba huanza na 0 hadi kufika 100. Cha muhimu ni kujiamini na kujijua kuwa wewe ni nani, na kutambua kuwa mafanikio yanatafutwa na mtu binafsi. Kama wahenga wanavyosema, mchumia juani hulia kivulini. Si unamjua Ben Castro ambaye anajulikana duniani kote kama daktari bingwa ambaye aliweza kufanya upasuaji kwa watoto ambao walikuwa wameungana vichwa na kuweza kuvitenganisha na kufanya kila mtoto kuwa na kichwa chake, jambo ambalo lilimfanya afahamike kwa ubingwa wake. Lakini historia yake kwenye kitabu chake cha The Life of Ben Castro kimemueleza kuwa alikuwa ni kilaza mkubwa sana darasani na wenzake walikuwa wakimcheka kila siku, ingawa hakukata tamaa kwa sababu aliamini katika maisha hakuna aliyeumbwa kufeli na hakuna hasara kuanza vibaya, ila ni tatizo kuwa na mwisho mbaya. Na juu ya hili tunajifunza kuwa maisha ni safari ndefu sana, na pia unaweza kutokea katika familia duni tu, ila wewe ukaibadili na siku moja kuwa ni familia bora. Maana hata Ben dunia nzima inamjua sasa. Lakini wako wapi sasa wale ambao walikuwa wakimcheka darasani kwake? Hapa ndipo tunajua kuwa maisha yapo kama mchezo wa kubeti vile, ambao leo unaweza ukacheza ukapata, na pia ukipata unatakiwa kutafuta njia kupita ili kuweza kupata kila siku. Bila ya shaka mnaufahamu vizuri sana ule msemo usemao, usiache mbachao kwa msala upitao. Una maana kubwa sana kwenye maisha, kwa sababu watu wengi baada ya kufanikiwa husahau hata njia ambayo walipitia, na watu wangapi walikuwa ni kama ngazi kwao kwa yeye kufika hapo walipo. Lakini kwa sababu ya mali na umaarufu wao wanajisahau kuwa maisha ni gwaride. Ukisikia wa nyuma geuka, wa kwanza huwa wa mwisho. Hivyo kila mtu anaweza kupanda na kushuka. Na pia lawama ambazo wanaweza kukupa wale ambao walikunyanyua na ukawadharau zinaweza kuwa ni laana kwako na kukufanya usiendelee kupiga hatua. Na baada ya muda ukaanza kuona vitu vinarudi nyuma. Mwisho unamtafuta mchawi wako ni nani? Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe ambaye ulisahau wema wa wenzio, wema mzuri sana waliokutendea, ukawa na shukrani ya punda mateke. Lakini pia kuna kipindi unaweza kupitia hali ngumu sana ya maisha mpaka ukaona dunia imekuelemea na wazazi ukawaona wanakuchosha sana. Ingawa jua ya kuwa rafiki wa kweli ni yule akufaaye kwa dhiki, kwa sababu kwenye matatizo ndiyo unaweza kujua yupi ambaye anakujali na kukuthamini pia, na yupi hana faida kwako, kwa sababu kwenye haya maisha mtu anaweza kukuchekea we na pia akawa na urafiki na wewe kipindi cha raha, na ukiwa na tabu wa kwanza kukusema vibaya, utawasikia wanasema tu, yule mkaka anahonga sana yule, ndiyo maana hawezi kuendelea tena, huku anajisahaulisha kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa anakuomba, na kama ungemnyima angekuwa wa kwanza kusema, yani lile bahili kweli kweli. Ishi nao kwa makini sana, maana siku zote wanadamu sio watu wa kuaminika. Huyo huyo atakushika kidevu, lakini ukigeuka ndiyo wa kwanza kukupaka matope mgongoni, maana anatambua huwezi kuufikia mgongo wako.
Lakini jambo la muhimu hapa ni kujiamini mwenyewe na kujua kwamba imani yako ndiyo mafanikio yako. Jinsi unavyoamini ndivyo unavyojiwekea mafanikio kwenye maisha yako, kwa sababu hata kwenye maandiko ya dini wamesema imani yako ndiyo inaweza kukuponya. Kama ukiamini kuwa safari yako itaishia vizuri, hata kama unapitia changamoto ambazo hazihesabiki, lakini ukiamua unaweza kuzifanya kuwa ni chachu na chanzo cha mafanikio yako. Uoga na ujinga ndiyo umasikini wako baba. Basi unatakiwa kusimama na kutembea mwenyewe bila kuhofia walimwengu wataongea nini, kwa sababu walimwengu wao wameumbwa kusema, kiwe kizuri kiwe kibaya, wenyewe wanaongea tu. Lakini ukijua kuwa usiku wanalala na ipo siku wataacha kuongea, basi maneno yao ya kufanya ufike salama na wala yasikuvunje moyo. Maana katika maisha ya leo unapaswa upambane mpaka tone la mwisho. Ni bora afe punda ila mzigo ufike. Ingawa nisieleweke vibaya hapa, wazee wa zamani walisema kuteleza sio kuanguka. Hivyo fanya vile ambavyo wewe unaweza, na ikiwezekana nenda hadi nje ya uwezo wako, maana ukikosea ndiyo mwanzo wa kujua kitu kiundani, kama vile siri ya mtungi aijuae kata. Komaa kaza, mwisho utapata. Pia kwenye safari ambayo kila binadamu hupitia, kuna watu ambao hutembea na wewe, maana unapaswa uwe makini kuchagua mtu ambaye unaweza kutembea naye, maana kipimo cha tabia ni aina ya mtu uliye karibu naye. Hivyo tafuta watu ambao una uhakika na tabia zao, maana ndege wanaofanana huruka pamoja. Ukiwa na best friend kama wazungu wanavyosema, lazima utakuwa na tabia nzuri. Kama watu ambao unatembea nao wakiwa ni wabaya, basi hata kama wewe una tabia nzuri kiasi gani, lakini kutokana na watu hao na wewe utakuwa na tabia mbaya, au wanaweza kukubadilisha kuwa na tabia mbaya kama ambavyo walivyo nazo wengi hapa duniani. Kitu cha muhimu sana kukijua ni kwamba unapaswa kufahamu kuwa wewe ni wa pekee ambaye unatakiwa kukamilisha safari yako, tena kwa kujiamini na kuwa jasiri sana. Sababu hizi ndiyo silaha za kufikisha malengo yako, tena bila kusahau kujipenda mwenyewe kwanza kabla ya kitu chochote kile. Ingawa tumefunzwa kuwa mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, ila hata katika masomo tunafundishwa kuwa nafsi ya kwanza ni mimi. Hivyo kila kitu katika maisha yako kipo mikononi mwako. Ni wewe mwenyewe kuchagua ufike mwisho wa safari au usiende mbali kwa kuona mambo ni hatari bila kujua wewe ni jemedari. Amka sasa, tambua wapo wanaokutegemea, maana wewe ndiyo mkombozi kwao. Makala hii imeandikwa na Ali Athman, mwandishi wa makala za historia, za kijamii na riwaya. Na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil.
Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.